Mwaliko wa kwenda Marekani uliupataje pataje?
Ndio. Mwaliko wa kwenda Marekani nilikuwa niko na watu wangu ambao nilikuwa nawasaidia hapa. Kwa hiyo wakati nimewasaidia hapa wakaona hapana, lazima niwapelekee na huduma kule. Kwa hiyo kwa sababu nao wanaishi kule, akamwambia bwana, hebu njoo kidogo ufanye na shughuli zetu. Kwa hiyo ndio maana nikaenda kule kwenda kuwasaidia wao. Lakini nilipofika pale basi mwitiko wa watu wenye mahitaji ya hizi shughuli zilikuwa ni wengi. Ndio maana ukanikuta nimekaa takribani miezi 3 ya nipo kule yani, kwa maana watu walikuwa wana huo uhitaji mkubwa.
Dokta, hebu mueleweshe kwa yule mtu ambaye anakuwa haamini nguvu za giza, anachojua yeye kwamba ni kutokea bara la Afrika tu, labda kwa ngozi nyeupe huko hakuna. Matukio gani hasa ambayo umekutana nao huko kwa ngozi nyeupe Amerika huko kuhusiana na mambo ya nguvu za giza, uchawi, uchawi, kuroga?
Yaani mtu anayesema kwamba kwa nguvu za giza mtu aamini ni mtu ambaye hajatembea, kwa sababu hakuna sehemu ambayo watu wanapata shida kama watu waliokuwa huko nje, kwa sababu uchawi kule upo, sema tu uchawi unatofautiana tu, kwa sababu wenzetu huku Bongo wanalogaloga tu ovyo ovyo, lakini kule wenzetu kidogo uchawi wao kwa wao kwa wao sawa, wana ulogaji wao yani katika masuala ya kimaendeleo, ila uchawi mwingine ambao upo kule ambao umetawala ni uchawi ambao sisi wenyewe wa Afrika, kwa sababu kule wengi sana ni wakimbizi, wengi wanatoka katika nchi za Kiafrika. Kwa hiyo wanapokuwa wanatoka kutoka kwenye makambi kwenda kule, wanakuta wanahama na vitu vyao. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta kule nako wameupeleka yani ule mzigo kule ukawa ni mkubwa zaidi. Mwisho wa siku sasa wakaanza kuchawiana wenyewe kwa wenyewe, mwisho ukaanza kutapakaa yani ile Amerika nzima. Sasa ule wa kuumizana wenyewe kwa wenyewe kwa watu weusi tumeutoa huku huku tumeupeleka kule, na unaendelea kufanya kazi kama kawaida, kwa maana watu wanalogana kama unavyoona huku na mambo yanaendelea vile vile.
Ni tukio gani ambalo umekutana nalo labda limekutingisha kama daktari wakati unafanya kazi yako ya tiba yako kule?
Tiba zako.
Tukio kubwa zaidi ambalo mimi limenitingisha, manake kuna magonjwa ambayo sikutarajia kuyakuta kule. Kuna magonjwa ambayo sikutarajia, maana nilikutana na wagonjwa ambao yani nikikupa maelekezo tumbo lile likatoka hapa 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 na kule, yale mazongo ambayo sisi tunaita mazongo huko. Sawa. Kwa hiyo yani huyo ndo mgonjwa ambaye niliweza kupambana naye kule, ambaye mimi mwenyewe niliona ajabu kwa sababu lile tumbo ukilishika ni jinsi linavyokuwa linatoa ule moto, yani kiasi ambacho paka mimi mwenyewe nikaona da, hii ni namna gani, lakini Mungu alijalia nimeweza kupambana naye yule mtu mpaka nikaweza kulimaliza. Hayo matukio mengine ni matukio tu ya kawaida ya kuweza tu kutoa matibabu katika watu kuwasaidia katika zile njia za wao wanazoumwa.
Sawa, dokta.
Na moja ya tukio lako niliona ulikuwa unatafuta mbwa ambaye alikuwa amepotea na ukatoa siku 7. Vipi yule mbwa alipatikana? Kwa sababu wao wanakuwa na sheria zao za kisheria zaidi. Wewe vipi ulifanikiwa ile
Mbwa yule bwana alipatikanika. Mbwa yule alipatikanika baada nilivyotoa lile tangazo. Kwa hiyo mbwa yule alipatikanika tu kirahisi.
Alirudije? Alirudi.
Alirudi. Alirudi katika mazingira kwamba kwa sababu yule mtu baada ya kuona lile tangazo na mimi nilivyokuwa yeye amekaa kimya, mimi nikafanya vitu vyangu, yule mbwa akawa amerudishwa pale. Lakini katika mazingira ambayo yeye amerudisha si kwa ajili ya lile tangazo, bali zile dawa nilizozifanya, sababu nilifanya tangazo afu kukaa kimya kwamba hakurudi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi sasa ni kuchukua sasa mambo yangu, nikafanya matambiko yangu, kufanya yule mtu sasa akaanza kutembea naye paka pale alipomchukua wenyewe pale. Bahati mbaya mzuri kule mtu ukishakuwa umefanya tukio kama hilo, wakamchukua wakampeleka polisi.
Ilikuwaje dokta kukutana na Roma? Je, Roma alitaka kidogo umuongezee vitu aendelee kutrend kule nchini Marekani au ilikuwaje ile connection yenu?
Yaani manake wasanii wa Bongo hapa kwa kuroga ndo mambo yao, kuweka sawa.
Baadhi yao.
Ndo hadhi.
Baadhi yao. Sasa tukakuona Manyaunyau na Roma kule.
Roma Mkatoliki.
Roma alikuita kwa ajili ya kuweka mambo sawa, mziki uzidi kutrend na upande wa kule, au ilikuwa nini?
Yani Roma nilikutana naye kule, kulikuwa kuna umoja wa Tanzania ambao wanaita DVM nini, akisema jina kidogo nimelisahau, ambao walikuwa wanacheza mechi yani kama mpira wa Simba na Yanga. Kwa hiyo na yeye pia alikuja pale, ni mmoja wa Tanzania yani pale waga wanakutanaga mara nyingi wanapokuwa kwenye hayo matamasha yao.
Wa Tanzania.
Kwa hiyo ndo naye nikakutana naye pale kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, nikaweza kubadilishana naye mawazo, tukabadilishana namba, basi tukapeana mengine, hayo mengine tena ni siri yetu.
Wale kuna vitu ambavyo mlipeana
Tulizungumza kidogo mengi kidogo.
na
Tulizungumza mambo mengi tu kutokana na yale yanayozungumzwa na nini, na mimi nilijaribu kidogo kumuuliza uliza mawili matatu, kwa kuna mengine chini ya panzia.
labda kuhusiana,
Stori za Roma kurudi Bongo, je, uliweza kuzungumza naye pia?
Hilo nilizungumza naye, lakini kuniambia lini atarudi, akaniambia ipo siku nitarudi.
hujawahi kumhasa kutokana na uandishi wake wa mziki anaofanya na nchi yetu jinsi ambavyo ipo?
Kwa kweli bwana, mimi nilizungumza naye mawili matatu hasa hayo na mambo yalivyo. Yeye akanambia kwa sababu mimi ninachokifanya naongea uhalisia halisi. Ya, kwa hiyo yeye ndio jinsi yani alivyo kutunga mashairi yake hivyo. Kwa hiyo sikuweza sana kuingilia uhuru wake wa kumwambia kwamba anafanya vibaya nini. Kwa hiyo mimi nimebaki katikati.
Kama rafiki
Ya, kama rafiki ya.
Mtanzania mwenzake, mmekutana na unajua jinsi ambavyo nchi yetu tunavyoishi na amani na utaratibu mzuri ambao umewekwa sasa hivi, labda katika stori zenu ushawahi kumhasa kuachana kabisa kuandika maisha hili labda anaipinga serikali na vitu kama hivyo?
Ya. Ndio. Ya. Ya. Kwa kweli hilo bwana mimi sikuweza kumwasa hilo. Kwamba aachane na hizo kuipinga, kwa sababu unajua mtu huwezi kukubalika na wote. Wewe unaweza ukamuona anapinga lakini wengine wanamsifia. Kwa hiyo watu wako katikati. Sasa wewe ukimwambia yani kwamba watu wote wanapinga, yeye aache na kwa kidogo kumtendea haki kidogo.
Sawa, tunajua amekutana na wewe mtaalamu wa mambo yetu, mambo ya nguvu za giza. Hakukwambia shida yoyote anayokutana nayo huko Ulaya, changamoto kwenye mapando ya mambo ya giza?
Ndio maana nimekuambia kwamba katika mambo yetu sisi haya mengine yanabakigi kuwa siri. Kwa sababu tumezungumza mengi lakini hatuwezi yote.
Yaani kama siri za mteja vile.
Hatuwezi kuzungumza vyote tulivyozungumza tukaviweka hadharani kwamba anataka nini au kitu gani. Hapana. Tutazungumza ya wangapi na sisi tunakutana na wangapi.
Bwana, tulikuwa na Dr. Manyaunyau na unaambia humu kuna vitu vya Kimarekani lakini pia kuna uchawi wa Kiswahili pia huko humu vitu vimechanganyika. Kwa hiyo dokta anakuja kumix madawa.
Nitaenda kufungua kule kwanza umuone kimbunga hapa kwa sababu barabarani kwanza.
Tuende kwanza, tunaenda kumfungua kimbunga afu tuelewe nini ambacho
Twende kule ndio utajua kidogo kitu gani kinachoendelea na dokta alienda kufanya nini.
au sio?
Maana watu wasije wakasema bwana hajarudi.
Kabisa.